Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na nimesema niongee na Kiswahili ili hawa maceleb ambao wanatake advantage kwa maskini wasikie. Nimekuja kwa sababu ya Ukalo na Kahuni ambao walifanya harusi na tukasikia Ngugi akisema wacha mtoto wa maskini astareheke. Sasa kumbe ni nyinyi mlikuwa mnajifaidi, wanateseka tu na ukiwaambia wasikuje huku kwa social media. Sasa tumewaleta. Hebu jifunzeni na jamaa ambaye anateseka saa hii, sijui ndoa yake, sijui magonjwa, na hana mtu wa kumsaidia, kwa maana chochote kinatoka kwa maji kitarudi kwa maji. Na wacha niwaambieni, Yesu alisema hivi, ole wenu viongozi vipofu ambao mnameza ngamia mnapeana mbu, katika Mathayo 23 mstari wake wa 24. Je, hamjui chochote unapanda utaivuna? Ngugi, mmepata blood, mkajitajirisha, mkapata mali. Mtoto wa maskini aendelee kuwa na umaskini. Mmelaaniwa, mwisho wenu ni machozi na majuto na kilio. Chochote ulipata kwa njia ambayo sio haki, hakika utaitapika. Regardless utakuwa umeenda mileage ngapi, utaitapika. Haya, we hujioneagi wale ambao wafuatagi haki mwisho yao. Angalia Kanjo wenye wafuatagi haki mwisho wao inakuwaga aje kwa watoto wao. Angaliaga mapolisi ambao hawafuati haki mwisho wao inakuwaga namna gani? Hata nyinyi mmeanza kujifaidi na maskini, mwisho wenu ni mahangaiko, kwa maana imeandikwa, na hii ndivyo Mungu anawaambia, achaneni na hizo njia ambazo ni za kujifaidi kwa maskini. Saidieni maskini mkiwa na roho moja, si kujifaidi. Mimi siwezi kubaliana na mtu yote ati anatafuta uceleb na maskini, kwa maana utailipia. Mwisho wako na watoto wako utakuwa ni majuto. Wewe hufikirii huyo maskini akilia, na Biblia inasema ya kwamba ole wenu mnajifaidi na maskini, kwa maana maskini ni funguo ya matajiri ya kuingia mbinguni. Yesu aliambia mitume akawaambia vizuri, ni rahisi sana kwa ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Maskini wako hapo, wapee, wakufungulie, wakupe funguo za kwenda mbinguni. Lakini ukiwanyanyasa, ole wenu. We, endeleeni hivyo tu, tuko hapa tu na tuko na macho.